Katika sehemu ya kwanza tuliangalia vita iliyosababisha mgogoro baina ya Israeli na majirani zake ambao ni mataifa ya Kiarabu. Kama ulikosa unaweza kuangalia kwenye chaneli yetu ya YouTube ya CLOUDSMEDIA. Kwa leo tuangalie jumla ya vita nne zilizofuatia. Vita ya pili kati ya Israeli na nchi za Kiarabu ilitokea mwaka 56 ikipewa jina la vita vya Suez. Chanzo cha vita hii ilikuwa ni baada ya rais wa Misri wakati huo Gamal Abdel Nasser kutangaza kuwa nchi hiyo inaubinafsisha mfereji wa Suez ambao ni kiungo muhimu kibiashara ukizunganisha bahari ya Mediterranean na Red Sea, ambapo meli za mizigo na bidhaa kama mafuta hukatiza hapo. Mfereji huu ulikuwa ukisimamiwa na kampuni ya The Suez Canal Company ya nchini Ufaransa, hisa nyingine zikimilikiwa na serikali ya Uingereza. Mara baada ya kutangaza ubinafsishaji kwa mfereji wa Suez, Misri ilipiga marufuku meli za Israeli kupita katika eneo hilo, nyingi zikiwa ni zile zinazobeba mafuta yanayotoka nchi za Mashariki ya Kati kupita Ghuba ya Aqaba. Israeli pia ilikuwa na wasiwasi na Misri ambayo ilikuwa imenunua silaha toka Urusi, ikiwemo magari ya kijeshi na ndege, ikiamini tishio dhidi yake ilikuwa kubwa zaidi. Uingereza, Ufaransa zote kwa pamoja zilifikia uamuzi wa kuwa Gamal Abdel Nasser hastahili kuendelea kuwapo madarakani, ambapo Ufaransa iliamini Misri ilihusika kwa kiasi kikubwa kwenye kupandikiza mbegu ya chuki dhidi ya Ufaransa kwa Algeria ambayo ilikuwa inapigania uhuru wake. Pia Uingereza na Ufaransa zilikuwa zikifaidika kwa kiasi kikubwa kupitia ushuru wa meli zinazopita katika mfereji wa Suez. Kwa pamoja ziliandaa mpango ambao Israeli ingeishambulia Misri na kuuweka usimamizi wa mfereji wa Suez nchini yake. Kisha zingewataka Misri na Israeli waondoe vikosi vyao toka Suez na kuendelea kuisimamia kama awali, na kama Misri ingekataa wangekuwa wamepata sababu ya kuingia kijeshi. Oktoba 29 mwaka 1956, Israeli ilianzisha rasmi mashambulizi kwa kuvamia ukanda wa Gaza na Ghuba ya Sinai, kisha kuingia eneo la Suez. Siku mbili baadaye, Uingereza na Ufaransa zilijiunga katika mashambulizi ya vikosi vyake vikitoa Port Said na Port Fuad na kulizingira eneo lote la mfereji wa Suez. Hata hivyo, Marekani ambayo ilikuwa haijashirikishwa katika mpango huo haikufurahia na mara moja ilikemea uamuzi huo kwenye Baraza la Umoja Mataifa na kupitisha azimio la kuzitaka Uingereza na Ufaransa na Misri kusitisha uvamizi huo mara moja. Novemba 6, baada ya Marekani kutishia kufuta mikopo ya kijeshi kwa Uingereza na Ufaransa, makubaliano kusitisha mapigano yalifikiwa na nchi zote tatu zikaondoa vikosi vyao. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Anthony Eden alilazimika kujiuzulu baada ya vita hiyo kufuatia shinikizo kubwa toka kwa bunge la nchi hiyo. Vita hii ilishuhudia vifo zaidi ya 3,000 na majeruhi wanaokadiriwa kufikia 7,000. Tatu kati ya Israeli na nchi za Kiarabu kwa mara nyingine ilikuwa ni baina yake na nchi za Misri, Syria na Jordan kuanzia Juni 5 hadi Juni 10 mwaka 1967. Vita hii ilisababishwa na mgogoro uliokuwa ukiendelea baina ya Israeli na nchi hizo tatu, huku jitihada za kidiplomasia za kuumaliza zikishindwa kufanya kazi. Mwezi Aprili, miezi miwili kabla ya vita hii kuanza, Misri ilipokea taarifa za kiintelijensia toka Urusi ikisema Israeli ilikuwa ikipeleka vikosi vyake mpaka wa kaskazini ikijiandaa kuivamia Syria. Misri iliandaa pia mpango wa kuishambulia Israeli kwa anga, taarifa zilizofikia Israeli kupitia watu wake wa siri wa Marekani. Rais wa Misri Gamal Abdel Nasser aliamuru vikosi vyake kuelekea katika Ghuba ya Sinai kama njia ya kuisaidia Syria na kuvifukuza vikosi vya kulinda amani vya Umoja Mataifa vilivyowekwa baada ya vita vya Suez. Kwa kutambua udogo wa jeshi lake la anga, Israeli ilifanyia shambulizi la kushtukiza dhidi ya Misri na kuharibu karibu ndege zote za kijeshi na miundombinu mingine ilikuwa ikitumiwa na jeshi hilo. Jumla ya vituo 18 vya jeshi la anga la Misri vilishambuliwa na kuharibiwa asilimia 90 ya ndege za kijeshi. Kufikia Juni 5, Israel ilifanikiwa kushikilia anga la Misri. Baada ya hapo, vikosi vya Israeli vilifanya mashambulizi kwa kutumia jeshi la ardhini na kufanikiwa kuzichukua Ghuba ya Sinai na ukanda wa Gaza, sehemu zilizokuwa chini ya utawala wa Misri. Pia viliteka eneo la West Bank na Jerusalem Mashariki toka Jordan na maeneo ya mlima ya Golan toka kwa Syria. Vita hii inatajwa kuwa fupi, lakini ilibadili sura ya ramani ya Mashariki ya Kati na kuufanya mgogoro uzidi kuwa mkubwa kutokana na Israeli kujiongeza maeneo mengi zaidi katika himaya yake. Juni mwaka 67, Umoja wa Mataifa ilizikutanisha nchi zote tatu na makubaliano ya amani kufikiwa. Inakadiriwa Waisraeli 800 na Waarabu 20,000 walifariki katika masaa 132 tu ya vita hivyo. Vita ya nne kati ya Israeli na nchi za Kiarabu ilitokea mwaka 73.
ikipewa jina la vita vya Yom Kippur au Yom Kippur War. Kumbuka, ushindi wa vita ya tatu dhidi ya nchi za Kiarabu mwaka 67 uliacha Israeli ikiwa na eneo lenye ukubwa mara 4 zaidi ile la awali, wakati Misri ikipoteza kilomita za mraba 23,500 za eneo la Ghuba ya Sinai na ukanda wa Gaza, huku Jordan ikipoteza Jerusalem Mashariki na West Bank, wakati Syria ikipoteza mlima ya Golan. Rais wa Misri aliyefuatia Anwar al-Sadat alijikuta akiongoza nchi hiyo iliyokuwa ikipitia matatizo mengi, hivyo kutaka mgogoro wa Mashariki wa Kati dhidi ya Israeli uendelee ili kujenga Misri kiuchumi, na mara moja alianza utaratibu wa kusaka amani ili aweze kuyarejesha maeneo yaliyopotea. Hata hivyo, Israeli haikuwa na nia kufanya mazungumzo yoyote na nchi za Kiarabu, kwani ilisharidhishwa na ushindi mkubwa iliyopata. Hivyo Rais al-Sadat alianzisha ushirikiano na nchi ya Syria na kuanza kujipanga kimya kimya kuishambulia Israel. Oktoba 6 mwaka 73, asilimia kubwa wanajeshi wa Israeli walikuwa majumbani mwao wakisherehekea sikukuu ya Wayahudi ya Yom Kippur. Pia ilikuwa ni siku ya 10 ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndiyo siku majeshi ya Misri na Syria yaliamua kuanzisha mashambulizi. Jeshi la Misri lilivuka mfereji wa Suez na kuingia Ghuba ya Sinai. Majeshi ya Syria yalishambulia mlima Golan na kufanikiwa kuyarudisha nyuma majeshi ya Israeli na kukalia maeneo ambayo yalikuwa chini ya Israeli. Kwa siku tatu mutawalia, Israeli ambayo ilikuwa haijajiandaa ilishambuliwa vikali na kupoteza askari na vifaa vingi vya kijeshi kama vile magari na vifaru. Hata hivyo, Israeli iliweza kujikusanya jeshi lake la akiba na kuanza kujibu mashambulizi, ambapo ilivuka mpaka na kuingia Misri kuelekea katika mji wa Suez City. Ilishambulia kwa anga Syria ikiwemo mji mkuu wa Damascus. Oktoba mwaka 73, Umoja wa Mataifa kwa mara nyingine uliziweka chini nchi zote tatu na makubaliano ya kusitisha mashambulizi kufikiwa, na hivyo Israeli ikiwa imejiongezea eneo ndani ya Misri na kuwa na kilomita 100 toka mji mkuu wa Cairo na eneo lingine kubwa zaidi katika milima Golan. Katika vita hii Israeli ilipoteza askari 2800 na kupata majeruhi 8800. Syria inakadiriwa kupoteza askari 3000 na majeruhi 18,000, wakati Misri ilipoteza askari 8372 na majeruhi wanaokadiriwa 15,000. Waziri Mkuu wa Israeli Golda Meir alijiuzuru kutokana na malalamiko namna ambavyo Israeli haikuwa imejiandaa wakati vita inaanza, kuanzia kimifumo yake ya siri na hata kiulinzi. Baada ya vita hii yalifikiwa makubaliano ya amani ya Camp David, ambapo Israeli ilirudisha Ghuba ya Sinai kwa Misri. Vita ya tano kati ya Israeli na Waarabu ilitokea mwaka 1982. Chanzo cha vita hii kinatajwa kuwa ni asilimia kubwa ya Wapalestina ambao walikimbilia Lebanon mara baada ya mgogoro wa vita zilizopita kuanza, hivyo kuanzisha harakati za ukombozi wa ardhi yao wakitokea Lebanon. Vikundi vya wanamgambo vikiongozwa na chama cha Palestina Liberation Organization, yani PLO, vilifanya mashambulizi mara kwa mara vikitokea mpaka wa Lebanon na kusababisha maafa upande wa Israel. Juni mwaka 1982, waziri wa ulinzi wa Israel Ariel Sharon aliamuru jeshi la nchi hiyo kuanzisha operesheni maalum ndani ya Lebanon ikiwa na malengo mawili: kuwaondoa wanamgambo, kuiweka serikali mpya madarakani ili kuweza kuzishambulia nchi nyingine ikitokea Lebanon. Ndani ya siku tatu walifanikiwa kuwadhibiti wanamgambo toka eneo la mpaka wa nchi hizo mbili. Baada ya kuzidiwa na kuzingirwa na jeshi la Israel, wanamgambo wakiongozwa na mwenyekiti wao Yasser Arafat walikubali kufanya majadiliano kukubali kuondoka Lebanon yakiratibiwa na Marekani na walinzi wa amani wa Umoja Mataifa, ambapo walikubali kuhamishia makao yao makuu jiji la Tripoli nchini Libya chini ya utawala wa Muammar Gaddafi. Israeli pia ilifanikiwa kumweka Bashir Gemayel kama rais wa Lebanon. Hata hivyo, utawala wake haukudumu kwani aliuawa kwa bomu ndani ya ofisi yake. Siku iliyofuatiwa baada ya mauaji hayo, jeshi la Israeli kwa kushirikiana na vikundi vya wanamgambo wa Kilebanon wanaofuata dini ya Kikristo walifanya operesheni kwenye kambi ya wakimbizi ya Sabra Shatila zilizokuwa na Wapalestina wakiwa na lengo la kuwasaka wanamgambo wa PLO. Hata hivyo, operesheni hiyo ilipelekea mauaji makubwa ya raia wasiokuwa na hatia, ikikadiriwa watu 2750 walipoteza maisha. Mauaji hayo yalilaaniwa na nchi mbalimbali, raia wa Israeli wakiandamana kupinga vita hiyo na kuitaka serikali kurejesha vikosi vyake. Mashambulizi ya kuvizia dhidi ya wanajeshi wake yaliyofuata yalisababisha Israeli kupoteza askari na wengine wakijeruhiwa, wakati ambao vita ya wenyewe kwa wenyewe ilikuwa ikiendelea ndani ya Lebanon. Mwaka 1985, Waziri Mkuu wa Israel Shimon Peres aliamuru majeshi yote ya Israeli kuondoka Lebanon.
Mpaka vita hiyo inamalizika, inakadiriwa watu 9583 walipoteza maisha na wengine majeruhi walikuwa 16608. Hii ndio vita tano kati ya Israel na majirani zake wote zikisababishwa na harakati za kutaka kutambulika kwa dola ya Palestina ambayo bado imebaki kitendawili. Mbarouk Khan, Clouds Digital, Clouds Digital.